Muko na habari leo, mkitoka hapa mutatoka na pesa ya NYOTA hapa, itakuwa kwa simu. Munajua hivyo? Sijui kama mko na habari. Hamtatoka hapa kama hamna pesa ya NYOTA. Na kwa sababu Rais Ruto ndiye ametengeneza program ya kuletea vijana wa Kenya pesa ya kuanzisha na kuendeleza biashara zao mashinani, kama vile aliahidi wakati wa kampeni, tunasema yeye ni fire. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni noma, si noma? Ni mbwekse, si mbwekse? Wacha nione mbwekse ya rais, wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Wale wako Nairobi hawajasikia, semeni mbwekse, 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 mbwekse. Mheshimiwa Rais, kitu ya kwanza ni kwamba vijana, kama vile umetueleza katika ruwaza yako ya nchi yetu ya Kenya, ni tuangalie vijana kama rasilimali muhimu ya taifa letu la Kenya. We take young people as a great asset for our country because many countries have aging populations, but God has blessed our country. We have a population that is young, and a big number of our young people are young, energetic, willing to work to build our country. Kwa hivyo nyinyi vijana, nataka mujue ya kwamba tegemeo la taifa letu ni kwenu, kwa sababu nyinyi mko na nguvu, mko na maarifa, mko na bidii na bado mko na miaka mbele yenu. So you must use your youth wisely. Na mimi najua ya kwamba hii pesa ambayo mnapewa siku ya leo, pesa ya program ya NYOTA, National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program imeundwa na serikali kusaidia vijana ambao labda hawakusoma sana, lakini wako na maarifa ya kufanya biashara, kwa sababu kuna wale wamebarikiwa njia ya masomo, wengine wamebarikiwa kwa mambo ya spoti na riadha, wengine wamebarikiwa na akili nzuri ya kufanya biashara. Na rais atakapokuja hapa atawaeleza vile serikali ambayo anaongoza inashughulikia vijana wa tabaka mbalimbali, mambo ya spoti, mambo ya masomo, mambo ya kutafutia vijana kazi kupitia programu nyingi za serikali. Tunatafuta kazi hapa nchini na hata nje, na vile vile kwa biashara. Ile bottom up rais alisema wakati alituongoza katika kampeni ndio hii. Mtu ambaye hana hata shilingi moja ya kufanya biashara anapatiwa 50,000 startup capital ya kuanza biashara. Na mimi nimesikia kuna watu wengine wanasema ati hii pesa sio pesa mingi, ni pesa kidogo. Mwenye anasema hivyo ajui shida ya wananchi mashinani. Na wenye wanasema hivyo wengi wao wamekuwa viongozi wakuu serikalini na hakuna program hata moja wamesaidia ya kuletea vijana wa Kenya pesa. Nyinyi nataka mniambie, hii pesa itawasaidia ama haitawasaidia? Hii program ya NYOTA iendelee isiendelee? Today you receive 22,000 shillings and 3,000 will go to your savings. Later on you'll get another 22,000 and another 3,000 will go to your savings. A total of 6,000 will go to your savings and a total of 44,000 will go to improve your business. Hii sio pesa kidogo. This is not small money for many people who are struggling. This is a good start, and the government will work with you even as you start your business, so that we will also get resources for you in the future to expand your business. Tuendelee na hii program, tusiendelee? Rais Ruto ni fire, si fire?
Na mimi nikimalizia, Mheshimiwa Rais, ni kuwasihi wale ambao tunashindana nao katika siasa wawache maneno ya kuchochea wananchi na kuchochea vijana ati wachukie nchi yao, waanze kuvuruga wanasiasa ambao hawakubaliani na wale ambao ni wachochezi. We must use our young people to build the country, not to destroy the country. Na mimi nataka niwaulize vijana, mtu asikuje kukuambia ati akupatie shilingi 100, shilingi 200, uende ukarushe mawe na kupiga wapinzani wa huyo mtu wa kisiasa. Wale viongozi wanataka kusaidia vijana, wawatafutie pesa kama hii ya NyOTA ambayo tumeletewa na serikali ya William Samoei Ruto. Ni kweli si kweli vijana? Vijana nyinyi ni fire si fire? Vijana nyinyi ni fire si fire? Isiolo hoye! Marsabit hoye! Laikipia hoye! Samburu hoye! Vijana nyinyi nyote hoye!